Na nasema hivi, hiyo ndio iwe ya mwisho ya huyu mtoto Teddy wa MR.
Ile heki ya Teddy tunamona
Ndio ya mwisho. Tukisikia nyingine pa bro, tutaenda kibalo sisi.
yaka.
Mauaji yanafanyika.
Yaani bora hizo traki ziwe biashara kwenye nyumba zao, watajikuta analala mnyumba, traki inakuja gonga nyumba.
Kumbe traki inakuja kugonga na vile vinyumba vya mbao.
Unaona?
Ikigongwa na traki imeisha.
Leo hii kwenye stori za kitaa.
Tunakuaje mzee?
Safi.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Allah.
Kazi inaendeleaje?
Asante sana.
Au sio? Eh bwana, kwaje bwana mkubwa?
Safi.
Fresh kabisa.
Tunashukuru Mungu.
Gatuso kama Gatuso sio?
Ndio mimi huyu mzee wa swaga.
Mzee wa swaga au sio?
Maswaga.
Bana tuzione swaga. Au sio? Okay, bali tuanze kwanza kwa Kifaru mwenyewe au sio bwana, inakuaje mzee wangu?
Hapo ana shi.
Harakati zinaendelea.
Shima
Mama Zu kama Mama Zu au sio?
Aka Ebebe.
Eh bebe au sio? Bwana kwaje mzee wangu?
Salama wala male walima wale walaika.
Waleko au sio? Kazi inaendeleaje mwanangu?
Kazi ziko imara sana.
Iko poa. Iko imara au sio? Okay, bwana tuambie mnatupikia nini hapa maana tunaona kama maandalizi mpo kwenye sura za kazi mzee wangu.
Kupika hatujapika lakini tunawaandalia ngoma ambayo inaitwa BYAMBESE.
Okay.
Suni inatoka.
Na vipi idea ilitoka tokaje kwanza hivi mpaka kwanza muweze kuipiga eti mzee wangu?
Idea si zipo, ndugu zetu si wanavifanya hapa kwetu nyumbani, na ndio maana tumepata idea moja kwa moja.
Okay.
Kwa sababu idea ilivyopatikana, alipiga simu hapa brother akatuambia tushiriki sote kwa pamoja kwa kupiga ngoma.
Kupiga ngoma.
Tukashiriki pale na tukashukuru kwa kuwa aliona umuhimu wetu sisi utakuwa wa muhimu sana kwenye kazi yake.
Kama hivyo sio?
Ndio.
Okay, hivi tukisema kwamba kufuatana na hii idea hapa mzee wangu, hivi mnahisi ni kitu gani ambacho kiliweza kuwagusa zaidi sana hapa kwetu kwa Nyarugusu kuhusiana na BYAMBESE mzee wangu?
Kitu kilichotugusa sana ni hakuna tena hawaangalii tena umri wa kujiposti. Yaani hakuna mshauri kwenye kujiposti.
Okay.
Kujiposti. Ina maana na mama na watoto kwa mwendo ni ule ule. Ina maana hakuja kuwa hakuna tena mshauri. Ndio kitu kilichotuumiza.
Kama hivyo sio? Eh bana, tukija kuangalia kabisa kambini ya Nyarugusu hapa imekuwa ni kambi ya matukio zaidi sana, na mmeamua kabisa nini muweze kutoa kitu kwa ajili yao, sio? Ni kama ujumbe.
Tunaonyesha tu watu kama vile tulipo sisi.
Okay.
Hakuna kinachokonea, si ndio hivyo? Ndio maana tumeamua tu hivyo.
Au sio? Mama Zu kama Mama Zu
Mazu kama Mazu, unajua tena.
Eh bwana, naona mzee wangu kwanza amekaa kinyonge sana leo. Shida nini?
Njaa.
Tunawakilisha na unajua tena muda umeshatuacha sana. Bya tumbo vimeshaanza dai haki yake.
Au sio?
Na ndio maana
Anasikia njaa au sio?
Njaa sana.
Kwa mnamjua Baba Zu akiwa na njaa anakuaga vipi?
Yaani namjua sana.
Hivyo misolo yote imesharegea hiyo.
Imesharegea au sio? Okay, mimi bwana tuambie kwanza maandalizi ya shooting na maandalizi ya video hivi bwana, wategemee kama lini hivi?
Ya video hapo wategemee kama Jumamosi.
Jumamosi
Ya Jumamosi ya kwa sababu umetuuliza hapa, hata tuseme hivyo.
Okay.
Lakini tuna imani kwenye challenge tutakuwa tunaandika.
Tutakuwa Kama hivyo sio?
Ndio hivyo baba.
Eh bana, twende kwanza kwa Mr. Echiba. 2025 hapa imeanza Januari hapa, mwaka bado mbichi bana, mmejipangaje kiupande wako kwanza?
Mimi nimejipanga vyema sana kwa sababu inatakiwa huu mwaka niende nao kasi sana kuliko mwaka wa jana.
Kwa mwaka matukio Au sio? Na maana Wanyaturu kwaya ndo imerudi tena.
Wanyaturu kwaya waga ipo, ile ni logo, ni jina kama Wasafi vile.
Okay.
Ila watu ndo hawapo, lakini jina lipo. Kwa sababu ukiangalia hapa ni Mama Zu, nipo na Gatuso, japo huyu ni mwanamemba wa Wanyaturu, ni mtu wangu, yani nikimhitajiki kwa muda wote.
Kutetemeka.
Au sio?
Yani sina changamoto kwa sababu Mungu alinunusuru na changamoto yoyote ya kwenye kurekodi.
Au sio? Au sio? Kwa hiyo bwana, mwaka umeanza lakini vigoma mtavishusha vingi au sio?
Vigoma viko mingi.
Vitashuka vingi.
Vinakuja tena bila shaka kabisa, ni jambo tu la mashabiki kujiandaa.
Movie zinakuja. Wewe sema umechangamka, hiyo ndio shida yako ukiwaga na njaa.
Au sio? Unaona kama vile mwanangu kama vile popoa lile.
Movie zinakuja, music zinakuja kama kawaida yetu sisi wanamemba wa Wanyaturu Kwaya Pia wanakuwakilisha Wanyaturu Kwaya, pia wanamemba Revolution Empire kama kawaida yetu, gisi mnavyotuona hapa ni familia moja.
Kabisa. Au sio? Kama kawa, au sio?
Kwa hiyo tuko hapa
Revolution Empire.
Au sio?
Revolution Empire,
Hata mwenyewe hujuagi kusema lebo yako hujuagi kuisema.
Hiyo nimeisema hapo, nimeisema hapo.
Eti aje.
Revolution
Mimi nakwambia huyu hawezi kusema lebo yake. Ni toka Revolution Vampire.
Revolution Empire bana, Yeah, Vampire.
Revolution Empire.
Okay bana, wala Wanyaturu kwa na hapo bana, tupo na Mr. Echiba, tupo na Gatuso Ajaga, tupo na Mama Zu ambaye ni Kifaru bana. Basi mweza kuwatolea ngoma, basi wapatieni ushauri kwa siku ya leo.
Oya,
Ushauri uko hivi.
Okay.
Tunasubiri vya Zuu. Tulisema vya Zuchu.
Zuchu.
Tunasubiri vya Zuchu.
Okay.
Kwa sababu tushakuwa na vya Nandy.
Tunashukuru kwa kuwa kila ambacho anakifanya wanajionea wenyewe.
Okay. Kabisa.
Na pia tabia hiyo tulilaumu sana dada zetu hapa nyumbani, kumbe sababu ya dada zetu kufikia kwenye hatua kama hizo ni ndugu zetu waliopo huko Marekani.
Okay.
Hicho kitu tayari tumeshakuja kugundua.
Kabisa.
Kwa sababu hakuna dada mwalichukua video yake video akajiposti yeye mwenyewe,
Akajiposti.
Kabisa.
hayupo. Iko nakuja kusadikika kwamba video ambazo ziko zinapotea, zile connection, wale wale watu ambao wanawapatia zile connection ndio wanatumia zile video tena kuziposti.
Ni connection ambazo zinaomba
Mimi kama video za Nandy mimi ninazo, na mtu mwenyewe alikuwa anaongea pale video iko anaonekana, yani hakujificha, iko anaonekana, iko anaonekana
kitu kama hicho, sio? Unamjua.
Wote wako wanaonekana.
kule wote, yani ilikuwa group.
Wanaonekana.
Alipigia yani alifanya kumpigia Nandy akashare screen kwa wenzake, Nandy hajastukia ile issue, wakawa wanaona wote wanaonekana. Sasa vile kisheria kimataifa vile wale majamaa kule Marekani kule ni wakukamatiwa na umoja wa Mbondo kule Marekani, washughulikiwe kwa sababu wale ndio wanaanza kuleta machafuko huku
Okay. Kabisa.
Na wale ndio wanasababisha wanawake wanakosa raha.
kwetu, na wale ndio wanasababisha wanawake wanakosa raha kwetu.
Kabisa.
Na nasema hivi, hiyo ndio iwe ya mwisho ya huyu mtoto Teddy wa Muere, ndio ya mwisho.
Ye ile heki ya Teddy tunamona hekepa.
Tukisikia nyingine pa bro, tutaenda kibalo sisi, tutaenda
Toyaka.
Mauaji yanafanyika
kibalo. Yani bora hizo traki ziwe biashara kwenye nyumba zao, watajikuta analala mnyumba, traki inakuja gonga nyumba.
Kumbe traki inakuja kugonga na vile vinyumba vya mbao ikigongwa na
Unaona?
kabisa.
traki imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
TV yetu hii ya B Mamba.
Kabisa. Okay.
Nasema kwamba madada zetu na mama zetu sasa hivi hatujui wa kumshauri mwenzake ni nani. Tutangole ama shiara kwenye vitu vya serious.
Kabisa.
Hatujui mwenye atashauria mwenzake mfamilia ama kwenye dunia ya sasa.
Kabisa.
Bino ulimwengu shilete sengele.
Kabisa.
Wanasema eti hiki ni kizazi cha nyoka. Huu ni uongo.
Kizazi cha nini sasa?
Eno shile kizazi ya ibalansa.
Wala usi. Okay bana, ameweza kutoa ushauri Mr.
Sasa ushauri ni kwamba
Echiba kwamba sasa okay.
kile mnachokifanya tunashukuru kwa sababu na nyinyi pia mnakiona.
Okay.
Lakini hujue kwamba wewe mama mzima unafanya hivyo vitu, una post. Kumbuka kuwa watoto wako uliowazaa wewe, kama wajaona hiyo video, rafiki zao waliona.
Kabisa. Waliona.
Sawa?
Kabisa.
Wale watoto unawachukulia watachukuliwaje na marafiki wenzao mtaani?
Kabisa yani.
Ubenyake nzima kwa sababu eske mulikomalisha watoto tuanze kusema kwamba miaka ya zamani humu mkambi.
Okay.
Itanga mulimo wanafunza mno. Mulikomalisha watoto juu ya nani? Juu ya zile pesa za Ulaya za kutumia di dolari njoo ujipost.
Hapana.
Mbona mlikomalisha watoto wenu mzuri tu na mlibalea mzuri.
Kabisa. Kabisa.
Msisingizie setani aseme hiki ni kizazi chake. Hiki sio kizazi cha setani.
Sio kizazi cha nyoka.
Tayari ya setani ni akili zetu tu kunazitembeza sisi wenyewe.
Au sio bwana?
Sasa kama uko unajitembeza mimi mwenyewe, selo program na keme ya uchunyaka.
Okay. Kabisa. Kama hivyo sio?
Mchungaji Echibi ule mutenda binu Echiba samaki ule mutenda.
Okay.
Tuone mwingine mtoto wala mama mwenyewe atajiposti. Eti kujiposti. Mwenyewe atajiposti.
Posti. Okay.
Kumbukeni maisha ambayo mlikuwa mnaishi hapo zamani. Mnataka mseme kwamba nchini Marekani ndio nawafanya mubadilike mkuwe mnajipost post.
Okay.
Rubu mabana ba muli mwicha bola alungi bali mwintimida benu mu mango ba tumina mafoto uno.
Kabisa yani.
Sio sawa.
Ushauri umeisha.
Nanga ni wewe mwenyewe uko unajiposti. Uko unajishika na unajiposti.
Okay.
Na uwa angalisho sana.
Angalisho. Okay.
Kwa hiyo ushauri ni kusema kwamba unachokifanya ni kibaya kwenye macho ya jamii. Sio kizuri. Unatakiwa uombewe kama ni mapepo. Kwa hiyo kwenye B Mamba hii sio leo wala kesho, nitaonekana siku zote.
Oh. Siku zote sio?
Msisahau kusubscribe account yetu hii, kushare na kulike, kusubscribe, subscribe account ya B Mamba TV, kushare na kulike na kucomment.
Subscribe. Yeah. Kama hivyo. Au sio?
Na mimi niko na Discord yangu inaitwa Echiba Samaki, na kwenye YouTube yangu kunaitwa Echiba Wabazimu.
Au sio?
Naomba subscribe yako.
Okay, bana, hii hapa ni B Mamba TV na mtangazaji wako Kevo Mr. Content. Swali nyuma kama tupo na Mchina Musa. Kutana for the next time. Ciao.